Kwa hiyo kuna maamuzi watu watafanya kuhusiana na wewe. Usishangae. Shangaa kitu gani, picha gani umeijenga kwenye akili zao. Kuna wadada wako hapo wanajua kabisa mimi kaka fulani hata aje na Ferrari sitakaa nimkubali. Na kuna kaka wako hapa wanajua kabisa mimi dada fulani, yani hata iweje, hata Yesu hapa ashuke saa hizi sijui niambie sitokaa nifanye nini? Yani hiyo nimeshafunga huo mjadala. Kwa nini? Picha uliyoijenga. Tumsifu Yesu Kristo. Sio, unanielewa? Sasa fikiria picha hii ukiwa umeijenga kwa watu ambao ndio unawategemea wafanye maamuzi kwenye maisha yako. Fikiria mtu ndani yake anakuona ni kama mtu fulani mvivu mvivu. Alafu huyu mtu ndio bosi wako. Alafu imefika muda kuna fursa za promotions katika ofisi au kuna nafasi imetokea ya juu na una apply hiyo nafasi ukitarajia labda kwa sababu umekaa kwa muda mrefu upandishwe cheo. Fikiria huyu mtu atafanya maamuzi gani kama ungekuwa ndio boss sasa. Ungefanya maamuzi gani? Picha uliojenga iliyojengwa ndani yako, huyu mtu ni mvivu. Utampa hiyo nafasi? Hautampa. Haupandi cheo kwa kukaa tu ofisini muda mrefu. Lakini kile ambacho umekiuza kwa watu wako wa juu ndivyo atakavyokurate. Na bahati mbaya sana, it is very costly ku change brand. Yaani ukishamwaminisha mtu wewe ni mtu wa namna hii, kuja ambao kubadilisha hiyo picha kwenye akili yake, kumuonyesha kwamba wewe sio mtu wa vile, ni mtu tofauti, nataka nikwambie ni gharama kubwa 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 mno. Mimi kuna principle watu wa marketing wanajua, ndio na apply kwenye kazi kila napoenda, nasema hivi, first impression last longer. Sio, unanielewa? Rudia tena, first impression last longer. Yaani nikikutana nawe mara ya kwanza, ile experience yangu mimi na wewe jinsi tunavyo interact mara ya kwanza, picha utakayonijengea ndio nitakayobaki nayo muda mrefu sana. Mpaka ubadilishe hiyo picha itakuchukua nguvu na effort kubwa mno kubadilisha hiyo picha kwenye akili yangu. Na ninachozungumza siku zote kijana, kumbuka, first impression last long. Inamaanisha nini? Nitakupa na practical example. Kama wewe umepata kazi sehemu, wangapi wameajiriwa hivi karibuni ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili? Kama umepata kazi kwenda sehemu fulani, unapoingia kwenye kazi yako mpya utafanikiwa kiasi gani inategemea na miezi yako 6 ya kwanza umefanya kitu gani. Your first 6 months. Miezi yako 6 ya kwanza ni very very critical kudetermine utakwenda umbali gani kwenye ajira yako. Na ninachozungumza. Kwa hiyo kama unajua kwamba unahitaji kutengeneza brand katika ofisi, huwa naambia watu work like a slave on your first 6 months. Fanya kama mtumwa, yani you better do. And then ukishajenga hiyo picha unaweza kurudi taratibu kwenye state ya kufanya kazi kawaida. Kwa sababu ndani ya akili za wale watu wakisha kurate you are a hard worker, you are reliable, you are trustworthy. Nataka nikwambie itakuwa ngumu sana watu kuja kuamini vingine. Lakini miezi yako 6 ya kwanza wanaona picha hii, jamani, mvivu, kiburi, dharau na nini na nini. Nataka nikwambie it will take years kuja kuchange hiyo picha ndani ya akili zao. Naweza kuzungumza? Tumsifu Yesu Kristo. Unaelewa ninachokizungumza? Very important. Ukipewa opportunity kwenda sehemu, umepewa opportunity ukapresent deal sijui sehemu fulani, kukutana sijui na wafanyabiashara sijui na nani na nani. Ukipewa opportunity ya kwenda mahali popote kuwakilisha mtu yeyote, kuwakilisha, yani unaona hawa watu ni potential, labda ni watu ambao ni wafanyabiashara na wewe ni mfanyabiashara, Ni watu ambao sio wanaweza wakawa potential employer wako na nini. Anywhere, sehemu yote ambao kuna watu ambao ni potential, hata kama unachoenda kufanya ni kitu cha kawaida, make sure you leave there with impression. Hakikisha umeacha impression, watu wasema wow. Juzi nilikuwa ofisini, kuna mtu tulikuwa tunataka tukapresent kitu kwa bosi mkubwa, na kuna mtu ambaye ni manager, kuna manager, kuna head, kuna director. Tulikuwa tunataka kupresent kwa managing director. Sasa tunataka tukapresent, nikaambia tengenezeni presentation. Nilipokuja sasa nikaa na review, kwa sababu unapopata kwenda kupresent kitu kwa bosi wako, make sure you leave what impression. Nilipo review, yani nikaona ni madudu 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 madudu. Nimwambie kitu kimoja, sio mara nyingi katika mwaka utapata fursa za kuingia ofisini kwa MD na kuzungumza na MD kitu. Sio, unanielewa? Sio mara nyingi, yani manager kawaida ataenda ameenda sana head wako au director ataenda kutana, lakini sio mara nyingi manager utaenda kupresent kitu kwa nani? Kwa MD. Ukipata hiyo fursa, make sure kama kuna kitu anakumbuka, anakumbuka kuna mtu fulani yuko department fulani, he is or she is brilliant. Sababu sio mara nyingi utapata, unaweza kupata moja kwa mwaka. Na ninachokizungumza, nitakupa mfano practical. Kuna kijana mwingine naye tuko naye, very good worker, na sio Mkristo actually, very good professional. Kuna bosi wetu kutoka group, yani bosi wa bosi wangu group, amekuja akasema nataka nile breakfast na wale top employer, yani wale wafanyakazi bora. Basi wakaenda wakapata breakfast. Baadaye tukakutana na meeting na huyu bosi. Kwenye kile chakula, ile breakfast, walikuwa wengi, watu kama sijui nadhani 15 20. Akaniuliza huyu bosi akaniambia, Epimack, kuna mtu nimesahau jina lake, yupo kwenye M-Pesa. Akadhani akataja ile jina kidogo nusu. Sema very bright, very good guy. Sio nani anachozungumza? Breakfast. Haikuwa kazi, haikuwa nini, breakfast. Lakini kati ya watu 20 huyu jamaa mpaka anakumbuka, anataka kulitaja jina za jina ya Kiswahili kidogo ni magumu, sio Mswahili anayezungumza. Ni magumu. Lakini akumbuka ni mtu wa M-Pesa na akakumbuka topic aliyoizungumza.